Asante kwa kuchagua elimu ya afya kwa umma kwenye Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Ukitufuatilia huko, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha unapata elimu hii ya afya kwa undani zaidi. Leo tutakwenda kutazama ni kwa jinsi gani Watanzania au wananchi wanaoelewa juu ya matumizi ya vinywaji vya kuchangamsha mwili almaarufu energy drinks. Vinywaji hivi vimekuwa vikitumika kwa kila mmoja kwa namna yake. Sasa leo tutakwenda kuangalia. Nipo katika moja ya mtaa maarufu unaojulikana kama Chinyoyo hapa jijini Dodoma. Nimekutana na moja na Mtanzania hapa. Huyu ni kijana, lakini pia tuweze kusikia majina yake, anaitwa nani na atueleze wewe kama kijana pengine kwa nini umekuwa ni miongoni mwa watu wanaopendelea kutumia kinywaji hiki cha energy drink.
Okay. Kwa majina yangu mimi naitwa Machaka Boniface Machaka. Wengi wanapenda kuniita Sancho, nafanana na mchezaji wa Man U bwana.
Yeah.
Ya kuhusu swala la kutumia energy, kwa mimi napendelea sana kutumia energy kwa kuinywa hivi hivi kawaida kidogo huwa inaniletea shida kwa sababu kama naonaga inakuwa ina sukari nyingi sana. Kwa hiyo huwaga tunatumia, unajua tena vijana sisi kwenye masuala ya vikali vikali nini, tunachanganyia kwenye kevanti, kwenye konyagi, kwenye valuu tunachanganyia, tunakunywa safi.
Pamoja na ule ukali ambao unakuwa unaupunguza kwenye kinywaji hicho, pengine ni hali gani unaisikia unapokuwa unaitumia mchanganyo wa namna hiyo?
Huwaga kidogo inaleta urahisi kidogo. Unaona, unajua kunywa kinywaji hivi hivi kikiwa kikali hivi hivi na kidogo inakuwa shida. Kwa hiyo huwaga tunakunywa hivi hivi yani. Kwa hiyo tunachanganya kidogo inaleta kama inaleta ladha fulani hivi inakuwa kidogo afadhali. Tofauti na ukinywa hivi hivi.
Wakati mwingine inasemekana kwamba vinywaji hivi vinaongeza nguvu, pengine matokeo hayo umeyashuhudia?
Haya kwenye masuala yale masuala yetu yale utu uzima kidogo. Ukinywa kidogo inasaidia.
Hayo ni baadhi ya maoni ya Watanzania tofauti. Nipo katika mtaa huu wa Chinyoyo hapa Dodoma. Tunatazama ni kwa jinsi gani matumizi ya vinywaji hivi vya kuchangamsha mwili vinavyotumika kwa vijana, lakini pia na wao pia wanaona matokeo yapi kwenye kutumia vinywaji hivi. Nipo na mmoja wa wenyeji wa mtaa huu wa Chinyoyo hapa, tunaendelea kulitazama hili kwa mapana zaidi. Brother, mambo vipi?
Safi kwema?
Kwema kabisa. Tuambie unaitwa nani na leo tunaitazama energy drink. Bila shaka wewe ni mtumiaji.
Ndio, natumia energy drink. Kwa majina naitwa Benjamin Venance Msafiri. Naishi hapa mtaa wa Chinyoyo. Energy kuitumia yenyewe kama yenyewe huwa siwezi kabisa, kwa sababu nikitumia nikinywa kidogo sana inaniletea shida kifuani, nakuwa kama nimelamba asali. Lakini sana sana nikichanganyia kwenye konyagi au keivanti inaleta flavor nzuri kwenye hicho kinywaji, kwa sababu nikikitumia chenyewe kama chenyewe siwezi kukimeza kabisa, kwa sababu ni kikali sana. Ndio.
Umeshawahi kusikia madhara yoyote yanayohusiana na energy?
Tunasikia maneno ni mengi, anakuambia mtu ukitumia energy zaidi ya 2 3 inakuletea shida, inatanua moyo. Lakini kwenye hivyo vinywaji watu tunatumia zaidi hata ya 4 5, lakini hamna shida yoyote.
Haujawahi kushuhudia pengine matokeo yote yanayohusiana na madhara ambayo umewahi kuisikia, au wewe hujawahi kujihisi pengine labda mapigo ya moyo yanaenda haraka na vitu kama hivyo?
Sijawahi kuona hicho kitu kabisa.
Huu ni mtazamo wake na yeye, na bado nina Watanzania tofauti kushoto na kulia kwangu hapa. Nipo katika mtaa wa Chinyoyo, tunatazama ni kwa jinsi gani vijana wanafahamu matumizi sahihi ya energy drink. Tuweze kusikia pia kutokea kwako, brother, unaitwa nani na pengine wewe unalizungumziaje hili?
Naitwa Sylvester Joseph Sagumganga Mgwazi, ni mkazi wa Chinyoyo hapa Dodoma. Kwa upande wa vinywaji vya energy tunakunywa mara nyingi, lakini sioni umuhimu wake. Kwa upande tu wangu sioni kama vina umuhimu zaidi, na ni kweli kama vinapunguza, maana hata ukinywa bado uchovu unabaki kwa upo pale pale. Kwa hiyo sijajua umuhimu wake kwa kweli. Sidhani kwa wanayetumia kwenye vinywaji kama wamesema vikali, si kwenye konyagi, si nini.
Unashawishika kutumia wakati gani?
Sana sana natumia mida kama hii ya mchana. Unaweza kukuta kama hivi, nakwambia nakuta mwili umechoka, naamua kuchukua energy kwamba kwa vile umesema inaweza ikatoa uchovu na kunywa, lakini bado inanishinda. Sio mtumiaji mzuri sana wa hivyo vinywaji. Yaani kwamba energy huwa zinanishinda. Kiukweli huwa hata nikinunua nikinywa hata moja siwezi kumaliza, nakunywa kidogo na achilia kwa sababu naona kama ni chungu.
Kwa majina naitwa Michael Jackson Mwaupiu, ni mkazi wa Dodoma, nimetokea mkoani Mbeya.
Kwa ujumla, kwa hivi vinywaji hivi vya energy vya kuongeza misuli na nini, kuna baadhi ya kampuni wanatuletea hizi energy, ndio ni energy zinaongeza nguvu za mwili, ila ukinywa zaidi ya moja au na nusu ina madhara. Kwa upande wangu mimi, sijajua kwa wenzangu, ila kwa kwangu mimi, kuna siku nilishawahi kutumia mbili nikaona kama hali ya kawaida, kwa sababu nilikuwa nimeshachoka kwa kazi zangu za useremala, ila ina hali ya kukuletea mapigo ya moyo kwenda kasi sana. Yaani mapigo ya moyo huwa yanaenda kasi, yaani kupumua kwa shida, yaani unaona kama mbona kama kuna sometimes yani ukishaona hiyo hali imekutokea nani inakata, unakuwa kama nguvu yani umeishiwa nguvu kama una tete fulani hivi. Toka siku hiyo sijawahi kutumia tena.
Hujawahi kutumia tena. Umeshawahi kusikia labda ni kiasi gani au ni kiwango gani cha chupa ambacho unatakiwa kunywa, na umeshawahi kusoma sehemu yoyote labda ukaona ni kiasi gani?
Kwa kusoma nishawahi kusoma kwenye kampuni moja ya energy. Nilisoma kwenye kikaratasi kile cha pembezoni kile, wakaniambia huruhusiwi kutumia zaidi ya moja, au haruhusiwi kutumia mtu mjamzito, huruhusiwi kutumia ukiwa unaumwa. Nikasema kwa nini na wakati vinaletwa vinakuwa kama vinywaji. Haya, kuna baadhi nishawahi kumuona mjamzito mnatumia. Sasa nikashindwa hata kumuuliza kwamba mbona imesema huruhusiwi kutumia kwa mjamzito lakini vimeletwa mtaani, na mtu akishazoea kunywa kile kitu anakuwa amezoea, hata akiwa mjamzito anatumia. Inaleta madhara gani hapo sasa? Ndo hatujui inaleta madhara gani kwa mtoto wa yule mjamzito, hatuelewi hapo sasa. Kama mimi nilitumia zaidi ya mbili ikaniletea hiyo hali, je, mjamzito itakuwaje?
Tunatamani kuendelea kufahamu maoni tofauti ya Watanzania wa kiume na wa kike katika mtaa huu wa Chinyoyo, na hii ni Idara ya Kinga, Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Tupo hapa kuweza kusikia na wanawake nao wanaonaje matumizi ya kinywaji hiki
Jina langu naitwa Janet Dennis Mchete.
energy drink. Wewe bila shaka ushawahi kuisikia au ushawahi kuitumia?
Nishawahi kusikia.
Na ushawahi kuiona watu wanavyoitumia, na wewe mwenyewe pia labda kuna siku ulishawishika kutumia kinywaji hiki?
Nilishawahi kuona tu watu wanakunywa, ila wanasema ni hatari kwa wanawake. Mara nyingi wanasema inaweza ikatoa mimba, na wengi wao wanakunywa wanachanganya na bia. Kwa hiyo vile inaweza ikasababisha hatari zingine.
Kwa marafiki zako pengine ambaye alichanganya na bia, pengine ulimuona madhara yake au kilichomkuta ni nini?
Hamna, sijawahi kuona, ila tunaonaga wanachanganya, sijajua madhara gani yanatokea.
Ni maoni yake Janet kutokea hapa Chinyoyo jijini Dodoma. Tahadhari tofauti zinazotolewa na makampuni haya juu ya matumizi ya vinywaji hivi ndicho kitu ambacho Janet yeye ameweza kuzingatia na kuendelea kutunza na kulinda afya yake na kuepukana na matumizi haya ya energy. Yupo rafiki yake hapa pia karibu, ambaye kimsingi naye yuko busy na mambo yake. Ni sehemu ya kuwajibika. Mtanzania anapokuwa katika majukumu yake lazima pia tuone ni kwa jinsi gani anazingatia afya yake. Dada, hongera sana kwa kazi.
Asante, naitwa Rose.
Karibu sana Rose. Leo tunazungumzia vinywaji hivi vya energy. Energy drink, bila shaka ushawahi kuisikia au ushawahi kuiona sehemu.
Yeah, nishawahi kuisikia.
Umeshawahi kuitumia?
Hapana.
Kwa nini Rose?
Sipendi tu kutumia.
Nini kilikufanya uichukie kabisa? Kuna siku labda ulishawahi kuonja?
Hapana, sijawahi kuonja.
Labda ni kipi ambacho mtu anaweza kujifunza kutokea kwako kwa kuchukia matumizi ya kinywaji cha aina hii?
Vya kujifunza vipo vingi kwa sababu energy imeandikwa kabisa ina madhara kwa watoto wa kike. Kwa mfano mtu ukiwa mjamzito ukitumia ile pale unaweza ukamletea mtoto madhara tumboni. Kwa hiyo madhara yapo na anaweza asijitokeze kwa wakati huu unapotumia, ila akajitokeza baadaye.
Asante, mimi nikutakie kazi njema na nikutakie pia maandalizi mema ya mwaka 2024.
Unawaambiaje Watanzania kwenye kulinda na kutunza afya zao?
Mtu ni afya. Tunzeni afya zenu.
Mtu ni afya, na ndio maana elimu ya afya kwa umma chini ya idara ya kinga imedhamiria kufikishia elimu ya afya popote unapofuatilia. Na leo tulikuwa tukitazama matumizi ya kinywaji hiki cha energy drink ambacho kimetajwa kuwa na madhara tofauti ambayo baadaye daktari atakwenda kutueleza kwa mapana zaidi ni yapi madhara yatokanayo na uraibu wa matumizi ya kinywaji hiki. Mimi ni Amos Maktaru, asante sana Kevin Kimonga katika nyuma kamera, bila kumsahau Faustin Gimu, tukishirikiana nao kabisa kukufikishia taarifa hizi popote unapoendelea kutufuatilia. Baki na sisi. Tumesogea Ntyuka, nje kidogo mwa jiji la Dodoma, na hii ni idara ya kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Tunazungumza na wafanyabiashara ambao wao watuthibitishie matumizi makubwa ya kinywaji hiki katika mauzo ya kila siku yanaenda kwa upande gani, watu wazima, vijana, wanawake au watoto. Kaka, habari ya kazi?
Salama, si kwema?
Kwema. Habari za majukumu na hongera kwa kazi.
Asante, sasa tunamshukuru Mungu.
Naam, leo tunazungumzia matumizi ya energy drink. Pengine wewe hapa ni watu gani ambao zaidi ni wateja wako wakubwa?
Mimi majina yangu naitwa Meshak Matonange Kaswahili, ni mkazi wa mtaa wa Ntyuka. Wateja wakubwa sana ni wale vijana wakati, ni ambao sio watu wazima lakini pia sio watoto, wale vijana wakati hasa wa kiume ndio wateja wakubwa sana wa energy drink. Ndio.
Pengine umewahi kushuhudia matumizi haya zaidi kwao yanachagizwa na sababu ipi hasa?
Nadhani kwa asilimia kubwa sana kwa jinsi ambavyo wateja, aina ya wateja ambao tunakutana nao ni wale wateja ambao wanafanya kazi ngumu. Wanafanya kazi za kutumia nguvu sana. Kwa wanatumia sana energy drink wakiwa naamini kwamba inawaongezea nguvu pia. Lakini pia wale ambao wanatumia kwa asilimia kubwa vinywaji vikali kwa maana ya pombe. Kwa wale pia ndio wanatumia sana vinywaji hivi. Kwa nadhani labda vitu hivyo viwili vinachagiza sana kwenye matumizi makubwa ya energy drink.
Madereva nao wametajwa kuwa ni miongoni mwa kundi ambalo lina matumizi makubwa la kinywaji hiki cha energy. Bado niko hapa Ntyuka na huyu ni dereva. Pengine tuweze kumsikia majina yake, anaitwa nani na atuambie kitu gani kinapelekea zaidi kama dereva kuweza kutumia kinywaji hiki cha energy drink. Brother, habari ya kazi na hongera kwa kazi.
Asante sana, nashukuru. Naitwa Charles Francis Kirosa, ni miongoni mwa dereva. Uhalisia ni kwamba tuna imani kubwa kwamba unapokunywa energy wakati wa usiku, kwanza inakata usingizi. Kwa hiyo naona nitakuwa niko comfortable sana na shughuli zangu za usalama barabarani. Kwa hiyo nimejenga hisia kwamba ninapokunywa hii energy kwamba inakata usingizi. Na mara nyingi madereva wengi tunatumia energy wakati wa usiku ili kukata usingizi tufikishe mizigo ya watu salama. Kwa tumejenga kwamba hisia kwamba inakata usingizi na utakuwa salama katika safari yangu.
Ni upi ushauri wako sasa kwa sababu yapo madhara yaliyotajwa juu ya matumizi ya kinywaji hiki hasa unapotumia nyakati za usiku. Pengine ni upi ushauri wako kwa Watanzania wengine kuweza kuepukana na matumizi ya vinywaji hivi ambavyo mwisho wa siku vinawapelekea hali zao za afya kuwa hatarini?
Kwa kuwa umeshaniambia ina madhara, maana yake ili kuepukana na madhara hayo, pale ninapopata usingizi itabidi nipaki gari na kupumzika kidogo ili kuepuka madhara ya energy.
Kaka, mambo vipi?
Bwana poa.
Wewe ni dereva wa masafa marefu?
Mimi ni tanboy wa hii gari.
Wewe sio dereva?
Niko na dereva wangu hapo.
Okay. Tunazungumzia matumizi ya kinywaji cha energy. Bila shaka wewe kwenye kazi zako huwaga unatumia energy drink, eh?
Sana. Tumia energy hata mbili, tatu.
Unatumia mara ngapi kwa siku?
Na tukiwa tunaenda safari ndefu kidogo.
Umeshawahi kuona madhara yote ya kiafya baada ya kutumia kinywaji hiki?
Hamna. Mimi naona ni fresh tu, ina support. Hata kama mwili ulikuwa na uchovu, mwili unakaa sawa, endelea na safari. Hamchoki haraka.
Okay.
Na usingizi pia unakatika. Ndio.
Kwenye swala la usingizi, kukosa usingizi, unadhani hii inasaidia kulinda afya yako na kazi zako unazozifanya?
Sijajua kwa sababu sina utaalamu sana. Ila mimi naipenda tu kwa sababu ni nakata usingizi, ila upande wa madhara kwa kweli sijui.
Mimi nachoangalia ni support kwenye kazi zetu.
Unatamani lakini kujifunza madhara ya matumizi ya kinywaji hiki,
Ningepata mtaalamu akielezea fresh naisikiliza, na kama ina hatari naiacha.
na ndio maana elimu ya afya kwa umma tuko hapa kukufikishia elimu hii ya afya. Punde utakwenda kusikia daktari analizungumziaje hili kwa mapana zaidi. Wananchi au madereva wanahitaji kufahamu madhara ya matumizi ya kinywaji hiki wanapokuwa kwenye kazi zao, maana wao wenyewe hawajui wanavyotumia kwa wingi pengine ina madhara gani.